Waamuzi mbovu. Tusipoyachukulia hatua, kuna siku kuna watu watafia uwanjani. Sishawishi hilo wala sitegemei hilo litokee, lakini hawa wapenzi wa mpira wengi ni vichaa. Wapenzi wa mpira wa pande zote Tanzania ni wanaitwa ni vichaa wa soka. Unapokuwa kichaa wa soka unaweza ukafanya chochote. Niwaombe sana TFF, bodi ya ligi, baada ya mechi namba na nani Njombe, Simba na Yanga zinacheza, watafute waamuzi bora kabisa katika nchi. Maanake ile kanuni niliyoipigia kelele mwaka jana ya kubadilisha kuleta waamuzi foreigners kuja kuchezesha dabi hizi bado haijabadilishwa, kwa hiyo inabaki kama ilivyo. Basi watafute wale waamuzi bora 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 kabisa, sababu ni mechi inayohusisha hisia za Watanzania wote, including me. Ni hapo akili zenu, msikatai, wote tunawajua wote hapa, mwingine sio Yanga, mwingine sio Yanga, atakuwa Simba, Yanga, Simba, Yanga, Simba, na wenyewe kwa wenyewe mnabishana. Sasa hii mechi inahusisha kila mtu, akili yake itakuwa tarehe 28 Oktoba. Brother, guys, soda za nini shehe? Wewe utakunywa kuku wapo, wewe malize presi. Nini rangu shehe? Eh? Kiu bana, kiu. Subiri shehe, kiu bana, usije kuwa. Subiri basi. Malize presi. Niwaombe TFF na bodi ya ligi waangalie namna sasa ya mimi kama kwa mfano ukiniuliza mimi ningeshauri TFF na bodi ya ligi wangewaita waamuzi wote wa Premier League na First Division wote waliochaguliwa kuchezesha hizi mechi, wakafanya nao kikao, wakawaambia malalamiko yaliyopo. Mechi za ligi daraja ya kwanza tunasikia huko vituko vinavyotokea Dodoma huko. Jamani, TFF mtakuwa answerable kwa kitakachotokea viwanjani. Serikali yenyewe hii ya Magufuli jamani, jitahidini, jitahidini, mkifungia mmoja maisha kuchezesha mpira maisha, mkatafuta mbinu zenu mkakamata kama kulikuwa na figisu figisu, maisha akafungiwa kuchezesha mpira akapelekwa kwenye criminal court. Guys, hatafanya upuuzi mwamuzi mwingine. Yako makosa ya kibinadamu, you understand? Yako makosa unaona ya kibinadamu, referee ni binadamu, hata Europe, America watu wanakosea, lakini mwingine unaona kabisa haiwezekani mwamuzi goli anaweka kati alafu anageuza asimeweka hapa. Au yule mwaka jana alichukua mpira akampasia mwenyewe kwa mkono, yule akauchukua kwa mkono akauweka hivi akafunga, alafu anageuza anaweka. Tumewasihi sana Simba, washabiki wetu, tumeona uvumilivu waliokuwa nao. Tumefanyiwa na mbao, tumefanyiwa na stendi, tumefanyiwa na juzi. Hakuna mtu alorusha chupa, hakuna alotukana mwamuzi. Kiwango lakini cha mwisho cha binadamu, hasa yule kichaa wa soka, kina kikomo chake kikifika inakuwa mbaya sana. TFF katika eneo ambalo liko ndani ya uwezo, kuna maeneo mengine sijui ya wachezaji Football Academy, sijui viwanja bora, inahitaji mkono mkubwa wa serikali, mkono mkubwa wa wadau na sponsor, lakini suala la waamuzi liko ndani ya milki yao wao na bodi ya ligi. Mwisho kabisa kabisa niwapongeze sana viongozi wapya wa bodi ya ligi, hususan mwenyekiti Clement Sanga. Yes, Sanga ni kiongozi wa Young Africans, lakini sisi tunaamini Sanga atakuja kutenda haki kwenye bodi ya ligi yake. Tunamjua capacity yake, hatuna shaka hata kidogo na uyanga wake, kwa sababu pale anaenda kusimamia bodi ya ligi, haendi pale kufuata interest za Yanga. Simba ina imani kubwa sana na Clement Sanga na inaamini itakapokuja issue ya Yanga, kama wamekosea atatoa hukumu iliyo haki, ikija issue ya Simba wamekosea atawapa hukumu inayostahili. Ndivyo matumaini ya uongozi wa klabu ya Simba kwa Clement Sanga. Hatuna shaka hata kidogo na uadilifu na uwezo wake.
Haji Manara leo anaweza akawa kiongozi wa TFF, anaweza akawa bodi ya ligi. Salim Try Again anaweza akawa bodi ya ligi akawa TFF. Pale hendi kusimamia Simba tena, anakwenda kusimamia mpira. Hivyo ndivyo ambavyo matarajio yetu kwa mwenyekiti Clement Sanga. Klabu ya Simba itampa full support, itashirikiana naye kuhakikisha kwamba mpira wa Tanzania unakuwa. Nimalizie kwa kuwashukuru, natoa fursa kwa maswali. Kabla sijatoa fursa, swali linalohusiana na makocha jibu lake ni jepesi. Bado Simba inaendelea na kocha Joseph Martin Mo na Jackson Mayanja.